Taasisi zinazofuatilia swala la ukatili au masuala ya ukatili kwa ujumla, tunaona kwamba sheria ziko vizuri na taasisi hizo zinafanya kazi zake. Changamoto ni pale tunapoona wakati mwingine inachukua muda mrefu na inakuwa haiishi kwa wakati. Kwa mfano, swala hili ambalo limeibuka hapa nchini Tanzania, swala la binti aliyelawitiwa na kubakwa, tumeona watuhumiwa imechukua muda kidogo kuwapata, lakini angalau wamepatikana, lakini wamepatikana wachache, wamepatikana ambao bado hatujapata wote. Kwa mfano, hatujampata mtuhumiwa mkuu anaitwa Afande, hatujampata mtuhumiwa mwingine katika wale waliobaka na kulawiti. Kwa hiyo sisi kiu yetu kama Watanzania tunahitaji sana wale watu wawili wafikishwe mahakamani. Lakini vile vile binti apate msaada wa kisheria, binti apate ushauri nasaha, binti awekwe katika mazingira ambayo sisi tunaamini kwamba ni salama. Kwa hiyo kwa sababu ya kauli ya aliyekuwa RPC wa Dodoma, kama kauli ile inaonyesha ni mtizamo wa watu wote wenye mamlaka, basi atakuwa na changamoto. Kwa hiyo ili haki ionekane ikitendeka, tunaomba yule mtu awe hadharani, awe salama. Tuna imani anaweza kawa yuko salama huko aliko, lakini ili jamii iridhike, basi muone apate usaidizi. Najua wanasheria wengi tumejitolea kumwakilisha bila gharama yoyote. Watetezi wa haki za binadamu, sisi mashirika ya haki za binadamu tuko tayari kumtetea, lakini pia hata wanasheria binafsi wameshasema wako tayari kumsaidia. Kwa hiyo asaidike na chombo huru ambacho sio chombo anachokituhumu au kinachotumiwa na mtu yoyote au watu wasiwe na wasiwasi. Kwa hiyo tunamhitaji sana yule binti. Lakini kwa mjumla haki iendelee kuonekana ikitendeka, na hiyo swala kumpeleka mahakamani ni jambo jema. Kuwapeleka wale watu waliokamatwa angalau wachache ni jambo jema. Asante.